Agizo la Waziri wa Madini Anthony Mavunde la kuwataka wamiliki wa leseni za uchimbaji kuacha kuwabugudhi wachimbaji wadogo limegonga mwamba katika mgodi mpya wa Nyikoboko baada ya wenye leseni hao kufukia mashimo yao bila taarifa. Hali hiyo imebainika katika machimbo hayo yaliyopo Nyikoboko katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, kama wachimbaji hao wanavyoeleza.
Kwa majina naitwa Renatus Rafaeli, tuko hapa Nyikoboko kwenye machimbo ya Nyikoboko hapa. Sasa tunashangaa, sijajua ni mwenye leseni au ni mwenye eneo ametufikiria maduara yetu ambayo tumewekeza nguvu zetu. Uzalishaji sasa hivi umeshasimama kwa sababu yamefikiriwa bila utaratibu. Hatujaambiwa wala kuitwa ofisini kwamba kuna changamoto yoyote, japokuwa tulikuwa tunatakiwa kufunga maduara ili kwamba usalama uwepo. Sasa bila kufuata utaratibu ambao sasa sisi tunatakiwa tuandaliwe na kuambiwa kwamba tufunge ili tuendelee na kazi zetu, limeleta skafeta likayafukia bila kujali kwamba sisi tumewekeza nguvu zetu pale, na ni changamoto kwa sababu uzalishaji tayari umeshasimama. Sasa tunataka kujua hatima yetu iko wapi na thamani yetu kwenye huu mgodi iko wapi mpaka sasa hivi, kwa sababu hatuelewi sasa kwamba itakuwaje mpaka sasa, maana kazi zimesimama, uzalishaji hatuna, na mbali na uzalishaji sisi tumewekeza nguvu pale. Sasa hizo nguvu tulizoziweka pale zinarudije? Maana yake hata kama tunarudishiwa yale mashapu, inabidi tutumie gharama zingine ambazo tayari hizo gharama zingetuletea uzalishaji. Hatujajua sasa kwamba hatima yetu ni nini.
Kwa majina ninaitwa Kenneth Juma Kilimanzira. Mimi ninatoka mkoa wa Mara, ila ni mchimbaji, ninajihusisha na kazi ya uchimbaji katika mikoa hii, hususan mkoa wa Shinyanga. Nina muda mrefu kidogo. Leo niko hapa, nina muda kama wa wiki mbili tatu kwenye mgodi huu. Tukawa tunajihusisha na shughuli hizo hizo za uchimbaji. Siku moja ikatokea maeneo haya hapa, maeneo ya hapa Nyikoboko, sijui mnanielewa. Basi wachimbaji wadogo wadogo ikiwemo na mimi nikawa nimewasili katika eneo hili. Tumefanya uchunguzi hapa, tumebaini kwamba kuna mawe ambayo yanasadikika kuwa na dhahabu. Jana kama si leo, leo asubuhi na imetokea injury sehemu chache, sehemu ndogo sana. Ile sehemu basi wamekuja wamebaini kwamba wadau ambayo ni serikali naona kama sio afisa madini, wamekuja wamefukia ile eneo, wamefukia na maduara ambayo tulikuwa tumeshalipia shilingi 500,000, wakayafukia na yale maeneo yote, wakayafukia duara kama 3 4 ambazo zilikuwa zihusiani au 6 hivi, zilikuwa zihusiani na ile injury. Mimi kwa kweli binafsi nimeumia sana kuona kwamba nina siku nyingi nakula mganyaro, tunakula hando kila siku dagaa, muda mwingine mama anatuletea wali, muda mwingine viazi, muda mwingine mchembe. Mama anahangaika kule, ambao ni wananzengo wametusaidia sana, lakini maduara yao mpaka sasa hayana usalama. Sijui mnanielewa, hayana usalama ndugu zangu, na yamefukiwa bila taarifa yoyote. Sasa basi, mimi nitake tu serikali, kwa sababu wadau wameonekana kututembelea siku ya leo, mimi nishauri tu serikali iangalie hili. Ndugu zangu, nikiwezekana mimi ni mwanahisa kwenye duara iliyofikiriwa, na gharama nilizotumia ni nyingi. Watoto wangu kula wanahangaika, wengine hawajaenda shule. Leo nimekuja nimefukiriwa duara yangu ambayo imeenda direct na mfadhili ambaye alikuwa anahifadhili eneo lile, na yeye mmemkatia tamaa katika swala hili la uchimbaji. Sasa mdogo mdogo.
Mimi naitwa Haji Haruna. Kwa kifupi tu, sijapendezwa, kuna watu wameshatumia gharama mule, haiwezekani duara zije zifukiwe na watu bila taarifa ya yule mwekezaji wa zile gharama. Haionekani kwamba mtu tayari umeshamwasili Kiuchumi. Maana kuna watu mule wameshawekeza hela nyingi, matimba, kufunga maji, kila kitu. Haiwezekani tu wewe uje utume taarifa moja kwa moja kitu kija kifukiwe tayari kuna hela za mtu.
Kabla ya hapo, Waziri wa Madini Anthony Mavunde katika ziara yake ya kusikiliza kero za wachimbaji wadogo wilayani Kahama iliyofanyika mwezi uliopita alipiga marufuku wenye leseni kupangisha wachimbaji wadogo na kisha kuanzisha mgogoro wa kuichonganisha serikali na wachimbaji hao kama anavyoeleza.
Hivi sasa kumejitokeza wimbi la watu wengi sana. Sio mchimbaji anaenda kukata leseni ili baadaye aje waingize wenye maduara. Akiwaingiza wenye maduara, siku akipata mwekezaji anakimbilia kwa mkuu wa wilaya, anaomba askari wakawatoe wachimbaji wadogo, aendelee na mwekezaji wake. Anachonganisha serikali na wachimbaji wadogo. Na huu ndio umekuwa utaratibu. Sasa nataka niwaambie, kuanzia mwezi wa 7 na kwenda kubadilisha kanuni. Mambo yafuatayo yatatokea. Yoyote mwenye leseni, usiingize wachimbaji wadogo. Yoyote mwenye leseni, kama wewe uchimbi, acha leseni. Wakati huu ni mbaya, nataka niwaambie kabisa, kama uchimbi, acha leseni. Sikupi leseni mimi ukapangishe. Kama uchimbi, acha leseni. Ni mara 10 niwape hao wenye maduara hawa wachimbe kuliko wewe ambaye unakwenda kuwapangisha.
Pamoja na hali hiyo ya kufukiwa kwa mashimo hayo, mmoja wa wamiliki wa leseni katika machimbo hayo ya Nyikoboko, Juvenali Mulashani, aligoma kuzungumzia hali hiyo akidai kuwa bado mgodi huo una muda mfupi tangu uanze na hauna uongozi wenye kuweza kuzungumzia changamoto hizo, huku akikazia kuwa hakuna mashimo yaliyofukiwa, ingawa alidai kulikuwa na zoezi la kusawazisha vifusi. Nikiripoti kutoka Nyikoboko, halmashauri ya Msalala, wilayani Kahama, mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.